Kucha zako zinaweza kutoa ishara mbalimbali juu ya afya yako. Kama ulikuwa hujui, basi leo ndio nakujuza. Ninaposema kucha, nafikiri wengi wetu tunafahamu ni nini na tunajua zipo sehemu gani. Watu wengi wamekuwa wakizichukulia poa sana hizi kucha. Kwa hiyo hata yale mabadiliko ambayo yanaweza kujitokeza, wengi tumekuwa hatuyatilii maanani. Unaweza kukuta kucha inabadilika rangi, inabadilika umbile, au inaanza kuonyesha alama mbalimbali ambazo hapo awali hujawahi kuwa nazo. Sasa mabadiliko hayo katika kucha huwa hayaji tu bila sababu ya msingi. Leo nataka nikwambie kwamba kucha zinaweza kukupa hali halisi au picha halisi juu ya afya yako. Kwa hiyo kila badiliko katika kucha zako linamaanisha kitu fulani kuhusiana na afya yako. Leo katika video hii nitakwenda kukuambia kila badiliko linamaanisha nini kuhusiana na afya yako, ili utakapoona tu mabadiliko hayo uweze kuchukua hatua haraka zinazotakiwa. Naomba tu nikukumbushe kusubscribe channel hii ili usiwe unapitwa na video zetu. Karibu sana. Tukianza na badiliko la kwanza ni kucha kuwa nyeupe sana. Yaani hapa namaanisha ni ule weupe usio wa kawaida kama ambavyo mnaweza kuona hapo katika picha. Badiliko hili kitaalam inajulikana kama leukonychia. Kucha hizi ambazo zinabadilika na kuwa nyeupe kabisa inaweza kuwa ni ishara ya upungufu wa madini ya chuma, ambapo madini haya yakipungua yanapelekea mtu kupata upungufu wa damu. Na pia inaweza kuwa ni ishara ya upungufu wa lishe, yaani kwamba mwili haupati chakula cha kutosha. Pia vile vile inaweza kuwa ni ishara ya magonjwa ya moyo, figo au sumu mwilini. Kwa hiyo pale utakapoona kucha zako ghafla zinaanza kubadilika na kuwa nyeupe sana, yaani ule weupe ambao si wa kawaida, anza kuchukua hatua mapema. Inaweza kuwa ni ishara ya vitu hivyo ambavyo nimekutajia. Fanya jitihada za kwenda hospitali ukaonane na madaktari waweze kukupa tiba sahihi. Pia kuna mabadiliko mengine yanayoweza kujitokeza katika kucha ambapo utaona mistari nyeusi. Ikiwa kucha zako asilimia kubwa utaona mistari meusi, hii inaashiria kwamba una tatizo la ini, kwa mfano tatizo la hepatitis. Kwa hiyo katika picha hiyo utaweza kuona pia hata vidole navyo vina rangi ya manjano. Kwa hiyo hizo ni ishara nyingine ya shida ya ini. Yaani hiyo mistari meusi inaweza kuambatana na rangi ya njano. Kwa hiyo basi utakapoziona ishara hizo katika kucha zako, usianze kubweteka au kushangaa shangaa. Wahi mapema hospitali ili uweze kupatiwa tiba sahihi. Mabadiliko mengine katika kucha ni kucha kuwa na rangi ya njano. Moja ya sababu kuu ya kuwa na kucha zenye rangi ya njano ni maambukizi ya fungus. Fungus ndio huwa inapelekea sana kucha kuwa za njano. Na kadiri maambukizi yanavyozidi, kingo za kucha zinaweza kujiachia na kucha zinaweza kuwa nene na kuanza kubomoka bomoka. Unakuta mtu anakwambia kucha zangu zinalikalika, yani zinameguka meguka, afu zinakuwa nene. Na mara chache sana kucha za njano zinaweza zikaashiria hali mbaya zaidi ya kiafya kama vile ugonjwa mbaya wa tezi ya thyroid, ugonjwa wa mapafu, kisukari au psoriasis. Lakini sana sana hapa ni fungus. Fungus ndio huwa inabadilisha kucha zinakuwa za njano. Kwa hiyo utakapoona mabadiliko hayo, wahi kituo cha afya uweze kupata tiba. Inatibika tu tatizo hilo bila shida yoyote. Na pia kuna mabadiliko mengine ya kucha ambapo unakuta mtu anakuwa na kucha zenye rangi ya bluu. Hii huwa ni nadra sana, lakini inaweza kukutokea hata wewe. Kucha za bluu zinaweza kuashiria kwamba mwili wako haupati oksijeni ya kutosha. Na ndio maana hata mtu anayeelekea kufa utaanza kuona kucha zake zinaanza kubadilika, zinakuwa za bluu. Hiyo ni kutokana na kwamba oksijeni inaanza kupungua mwilini. Pia tatizo hili linaweza kusababishwa na tatizo kwenye mapafu. Na baadhi ya matatizo ya moyo pia yanaweza kusababisha kucha ziwe na rangi ya bluu. Kwa hiyo utakapoona mabadiliko hayo, ndugu yangu, wahi haraka sana katika kituo cha afya ili uweze kupata matibabu. Pia kuna kucha ambazo zinakuwa na mawimbi mawimbi au mistari yenye mawimbi.
Yaani unakuta kuna mistari iliyosimama wima ambayo ukipitisha kidole au kucha zako unakuta inakwamisha kwamisha kama ambavyo mnaona hapo kwenye picha. Sasa kama kucha zinakuwa na miinuko kwa juu ya staili hiyo, hiyo inaweza kuwa ni ishara ya mwanzo ya psoriasis au arthritis ya kuvimba. Na rangi ya kucha pia inaweza kubadilika. Utaanza kuona ngozi ya chini ya kucha inaweza kuonekana nyekundu inayoelekea kuwa kahawia. Kwa hiyo unapoona mabadiliko hayo si kawaida, ni mwili unakupa ishara kwamba kuna infection fulani inataka kutokea. Kwa hiyo nenda hospitali ukapatiwe tiba sahihi. Kucha zinazokatika katika. Unaweza kukuta mtu kucha zake zinaanza kuwa kavu alafu zinakatika katika mara kwa mara. Sasa hii ni ishara ya ugonjwa wa tezi. Na kukatika au kupasuka kunakochanganyika na rangi ya njano, hiyo inaweza kuwa ni kiashiria cha maambukizi ya fungus. Kwa hiyo unapoona ishara hiyo, ndugu yangu, usianze kusema oh, kucha zangu mimi laini sana, kucha zangu sijui nini. Hapana, hiyo si kawaida. Unatakiwa uwahi katika kituo cha afya uweze kupatiwa tiba inayotakiwa. Mabadiliko mengine katika kucha, unakuta kingo za kucha zinavimba. Tatizo hili kitaalam linajulikana kama paronychia. Hii ni hali ambayo inasababisha kucha kuvimba, wekundu na uvimbe katika mikunjo ya ngozi na tishu zinazozunguka kucha. Kwa kawaida hali hii huwa inasababishwa na allergy, lakini pia inaweza kusababishwa na fungus aina ya Candida albicans na maambukizi mengine mengine. Na inaweza kutibiwa na steroids, zile dawa zinazokuwa katika tubes. Sasa ili uweze kupata tiba sahihi, inatakiwa uende kwa mtaalamu wa afya katika kituo chochote cha afya, anaweza kukupatia tiba. Pia kucha zinaweza kuwa na mabadiliko ya kupata mstari mweusi unaopita chini ya kucha, na mstari huo muonekano wake unakuwa kama hivyo. Sasa mstari huu kitaalamu unajulikana kama melanonychia, na huwa unasababishwa na mabadiliko katika melanin. Pia zipo sababu kadhaa zinazohusishwa na hali hii, ambapo ni pamoja na saratani ya ngozi na maambukizi au jeraha. Badiliko lingine katika kucha ambalo ni common sana kwa watu wengi ni kung'ata kucha. Yaani mtu anajikuta anang'ata sana kucha zake mpaka zinafikia stage kama hii hapa. Kung'ata kucha kunaweza kuwa ni mazoea ya muda mrefu, lakini katika hali zingine za kitaalam ni ishara ya wasiwasi ambayo inaweza kuondolewa na matibabu ya kisaikolojia. Watu wengi sana tumekuwa tukichukulia poa kuona mtu anang'ata kucha, yaani tunaona kama ni kitu cha kawaida tu au ni mazoea ya kawaida, lakini kitaalam si kawaida, ni tatizo fulani katika akili. Kwa hiyo kama wewe ni mhanga wa kupenda sana kung'ata kucha zako, nikushauri tu nenda hospitali ukaonane na mtaalamu wa saikolojia, ataweza kumaliza tatizo lako. Kwa sababu kung'ata kucha pia inaweza kuathiri kucha zako. Unaweza kukaribisha maambukizi ya hapa na pale. Kwa hiyo kiufupi si jambo zuri. Nikushauri tu uwahi kituo chochote cha afya ukaweze kupata ushauri mzuri utakao kusaidia kuacha kabisa kung'ata kucha. Kuna watu ambao huwa wanapata vidoti vyeupe katika kucha zao, au wengi tunasema nyota katika kucha, kama hapo ambavyo mnaona kwenye picha. Sasa hii ni ishara ya upungufu wa madini ya calcium. Unapopungukiwa madini ya calcium, utaweza kupata vidoti vyeupe katika kucha zako, au wengine wanaweza kuona katika meno yao vidoti vyeupe. Lakini kwa watu wengi ishara hii inakuwa si ya kudumu, kwa sababu calcium inapatikana sana sana katika vyakula. Kwa hiyo mtu anapokula vile vyakula akarudishia ile calcium, hizo sign zinapotea. Ndio maana unakuta kuna watu wanashangaa, nakwambia zamani nilikuwaga na vidotidoti vyeupe kwenye kucha, lakini siku hizi sina. Sasa hiyo si kwamba ni maajabu, ni kwamba mwili wako kwa kipindi kile ulikuwa na upungufu wa madini ya calcium, lakini kwa sasa hauna, umesha replace hizo kwa vyakula au means nyingine.
Kwa hiyo huna tena tatizo la upungufu na hivyo vidoti vinaondoka. Ukipungukiwa tena vinaweza vikarudi muda wowote. Kwa hiyo utakapoona ishara hiyo, aidha kwa mtoto wako au wewe mwenyewe, jitahidi sana kuongeza ulaji wa vyakula vyenye calcium kama vile maziwa, mtindi, mboga za majani ili uweze kurudishia madini hayo. Asanteni sana na imani mmejifunza.